Habari za saizi mwana SNS popote pale ulipo, karibu katika mkusanyiko wa taarifa hizi zinazohusiana na janga la COVID-19. Tuanzie nchini Uingereza. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amepelekwa kwenye wodi ya wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalumu baada ya kuzidiwa na maradhi ya COVID-19. Msemaji wa serikali amesema Boris alihamishiwa ICU kutokana na timu yake ya madaktari kushauri hivyo na anahudumiwa kwa uangalizi mkubwa. Msemaji huyu amesema Johnson amemwomba waziri wa mambo ya nje Dominic Raab kushika majukumu yake panapo ulazima. Waziri huyo mkuu mwenye umri wa miaka 55 alilazwa kwenye hospitali ya London Jumapili baada ya dalili alizokuwa nazo kuendelea. Amelazwa katika hospitali ya St Thomas. Taarifa imesema hali yake ilibadilika mchana. Awali waziri huyo mkuu alipelekwa hospitali kuchukuliwa vipimo vya kawaida baada ya kubainika na virusi hivyo siku 10 zilizopita. Dalili zake zilikuwa ni joto kuwa juu pamoja na kikohozi. Katibu mkuu wa shirika la afya duniani WHO amelaani maneno ya kibaguzi yaliyotolewa na madaktari wawili wa Ufaransa waliopendekeza kuwa chanjo ya kirusi cha korona ijaribiwe barani Afrika. Afrika haiwezi na haitokuwa sehemu ya kujaribia chanjo yoyote, alisema Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus. Kauli za madaktari hao kwenye mahojiano ya runinga zimesababisha hasira kali duniani na wameshutumiwa kwa kuwachukulia Waafrika kama wanyama. Mmoja wa madaktari hao tayari ameomba radhi. Alipoulizwa kuhusu maneno ya madaktari hao wakati wa mkutano na waandishi wa habari, Dr. Tedros alionyesha kukasirika wazi na kukiita kitendo hicho kama hangover ya mtazamo wa kikoloni. Ilikuwa ni aibu. Inashangaza kwenye karne ya 21 kusikia kwa wanasayansi kauli kama hiyo. Tunalaani vikali na kuhakikishia kuwa halitotokea tena. Madaktari hao walikuwa wakihojiwa kwenye kituo cha runinga cha Ufaransa LCI, ambapo mmoja aitwaye Camille Locht alikuwa akiongelea kuhusu majaribio ya chanjo hiyo barani Ulaya na Australia. Mwenzake aitwaye Jean Paul Mira alisema kuwa ni vyema chanjo hiyo ikajaribiwa Afrika ambako watu hawana barakoa, yani mask, hakuna tiba na wengi hawajikingi. Dr. Locht alikubaliana na kauli ya mwenzie. Na mrembo aliyetoa taji la Miss England mwaka 2019 amerejea nyumbani toka nchi za nje ili kuendelea na kazi yake ya udaktari wakati wa janga la corona. Basha Mukherjee aliamua kupumzika na kazi ya udaktari baada ya kushinda taji hilo na kwenda kushiriki kwenye Miss World Disemba 2019. Anasema kutokana na kuendelea kushika kasi kwa janga hilo nchini Uingereza, alikuwa akipokea jumbe toka kwa wenzake kwenye hospitali ya Pilgrim ya Boston, mashariki mwa England, jinsi hali ilivyo ngumu kwao. Mukherjee aliwasiliana na uongozi wa hospitali hiyo kuwa anataka kurudi kazini. Ameiambia CNN kuwa alijisikia vibaya kuvaa taji la Miss England hata kama ni kwa kutoa misaada, wakati watu duniani wanakufa na kirusi cha korona na wenzake wanafanya kazi kukabiliana nacho. Alirejea Uingereza Jumatano iliyopita kuanza kazi hiyo. Na kushukuru kwa kuwa nami katika mkusanyiko wa taarifa hizi za COVID-19. Endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi zaidi.